Kwamba katika maisha yako huenda unapitia wakati wa usiku. Huenda uko hapa wewe ni mwanafunzi umekosa karo. Uko hapa wewe ni mtoto wa shule, unaenda shuleni, mwalimu anafunza, unajipata kwamba hakuna kitu unachoshika, ama ile mnasema ushikanishi. Huenda uko hapa wewe ni mama, unashangaa baada ya ibada wale watoto nitaenda kuwapa chakula gani? Huenda uko hapa wewe ni baba, unashangaa familia yako utaitunza kwa njia gani? Kwa sababu nyakati tunazoishi ni nyakati ambazo zimejaa magumu. Lakini nataka niwaambie kwamba hata kama tutalia usiku, Biblia inasema kwamba ni usiku na ni usiku tu mmoja. Masaa ya usiku ni 12, lakini asubuhi kilio kitaisha na tutapata furaha.
Amen.
Kwa hivyo nataka nikutie bidii, nikuhimize kwamba usiku wako unaenda kuisha.
Amen.
Magonjwa ambayo yamekuwa yakikusumbua yanaenda kuponya.
Amen.
Shida na taabu ambazo umekuwa ukipitia kwa muda zinaenda kuisha, kwa sababu Mungu ameona kilio chako na usiku wako unaenda kufika mwisho.
Amen.
Geukia mwenzako mwambie kwamba usiku wako unaenda kufika mwisho.
Siku wako umefika mwisho.
Asubuhi yako inaenda kufika na Mungu atakupatia furaha.
Haleluya.
Nimependa kile ambacho Pastor Iso amesema kwamba siku itafika utaenda kwenye benki kutoa pesa ambazo hujui unatoa kufanyia nini. And that is my portion in Jesus name.
Amen.
Ninaamini kwamba Mungu siku itafika ambapo nitaenda kwenye benki nitoe mamilioni ya pesa, nishangae nitayafanyia nini, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza.
Aha.
Kwa hivyo hata kama usiku utakawia, wapendwa, tusiache Mungu.
Amen.
Tuendelee kushikilia Mungu, tuendelee kutumainia Mungu, tuendelee kuamini huyu Mungu.
Amen. Amen.
Biblia inasema kwamba hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi.
Mhm.
Kuna wimbo ambao unaimba unasema ni lipi ambalo Mungu hawezi kulifanya?
Amen.
Ni ugonjwa upi ambao Mungu hawezi akaponya?
Mhm.
Ni somo gani? Ni chemistry, ni physics, ni maths, ni somo gani hilo wewe mwanafunzi ambao huwezi ukapita? Hakuna jambo hata moja, hata lile ambalo unaangalia unaona ni ngumu, hakuna moja hata moja ambalo linaweza kumshinda Mungu aliye mbinguni, Mungu wetu tunayeabudu.
Hallelujah.
Kwa hivyo siku ya leo tukaweze kuwa na nguvu wapendwa, tujue kwamba tunaabudu Mungu aliye juu ya miungu wote.
Amen. Amen.
Tunaabudu Mungu aliye juu ya matatizo tunayopitia. Tunaabudu Mungu aliye juu ya hayo masomo ambayo mwanafunzi anakushinda. Tunaamini Mungu aliye juu ya any circumstance yenye tunapitia katika maisha yetu.
Amen.
Kwa hivyo tusipoteze matumaini, na kama vile David alivyosema, tusimwache huyo Mungu. Hakuna mahali pengine ambapo utapata amani, hakuna mahali pengine ambapo utapata msaada isipokuwa kwa Mungu anayeishi. Ninawapenda sana, Mungu awabariki. Tuendelee kuwa na ibada nzuri.